Tunataka viongozi wanaotambua heshima kwa wazazi. Chama hichi ni miongoni mwa vyama vyenye wazee wengi. Angalia lile jukwaa limesheheni watu wenye umri wa kati na umri mkubwa. Huu mpango wa kupita huko, oh, wazee wamepitwa na wakati, wazee wamepitwa na wakati. CCM wazee hawapitwi na wakati, wazee ndo mbegu ya Chama cha Mapinduzi. Tangu lini mbegu ikapitwa na wakati? Hivi unaweza ukachukua mpunga ukakoboa ndo ukapanda utaota? Jamani, kuna vitu havipitwi na wakati, vijana mnielewe. Kuna vitu ni vya kudumu. We baba yako atapitwaje na wakati? Angepitwa na wakati ungezaliwa? Alikuwa macho, ndio maana upo. Amepitwa na wakati. Ni yeye mzee ndo alimwamsha mama. Sasa wewe umepata tu kuna nini unaanza kutukana wazee. Wazee hawana maana. Wakati gani? Uhuru wa nchi walidai wazee hawa wapo na wao walishiriki. Kuungana kwa CCM na Afro wazee hawa walishiriki. We haupo. Leo umezaliwa juzi unasema wazee wamepitwa na wakati. Wakati gani? Kuna wakati we kijana ulikuwa haupo, wazee wapo. Kwa hiyo aliyepitwa na wakati fulani ni kijana. Unajua hekima ya wazee, ndugu mwenyekiti wa chama, siku moja mimi katika familia yetu nilikuwa nimeteuliwa na mama kazi moja rasmi. Nilikuwa nimeteuliwa kula na mgeni. Kila mgeni akija mama atasema, Stone, jiandae utakula na mgeni. Siku moja nikamuuliza mama, mbona mimi unanipaga kazi ngumu sana? Mbona wenzangu wapi? Akasema kula na mgeni kuna kanuni zake. Kwanza usimwangalie usoni unapokula, wewe huwa unafuata. Lakini pili, usile kwa spidi kama vile ugomvi. Huyu mgeni anaweza kaogopa, sasa mtoto anaona chakula na malizia nini? Kula kwa pozi taratibu, wewe unafuata. Lakini kwa kabila letu Wagogo, nyama ikiwa upande wako, hata ikiwa ndogo, ndo hiyo hiyo unatakiwa uchukue, usichukue kule kwa mgeni. Wewe huwa unafuata. Sasa bwana, akaja mzee mmoja, mtu mzima sana. Mimi ndo nilipojifunza kwamba wazee ni balaa. Alipokuja yule mzee, mama kachinja kuku, nikasema huyu mzee wa leo wa maana sana. Nikabeba bakuli ya mboga nikaenda kuiseti paja likaelekea kwangu. Nikasema huyu mzee na yeye mgogo anajua. Kwa hiyo wala sihangaiki naye huyu. Nishamsetia kipapatio kwake, paja kwangu. Huyu mzee anajua utaratibu, uchukui kwa mwenzako. Yule mzee alivyoona ngoma ilivyokaa kabla tumenawa tu hivi, akanambia kalete chumvi. Bwana wazee ni noma. Sasa mimi nikajiuliza, huyu mzee hajaonja mboga, kajuaje kwamba chumvi haitoshi? Nikawa naenda kwa unyonge sana. Najua nikirudi nakuta mzee yule kanibadilishia bakuli. Nimeenda nimechukua chumvi nikaja. Kuja macho kwenye bakuli nakuta iko vile, hana haraka. Ana haraka gani? Akafika pale akachukua chumvi kidogo akaweka, afa akachukua paja lile akakoroga. Alivyomaliza mdomoni, kijana tule. Tangu siku hiyo nikaweka saluti kwa watu wazima. Sasa mzee aliponipiga bao hivi. Sasa narudi nacheka, mama ananiambia vipi? Nikamwambia mama, nimeumizwa leo. Nini kimetokea? Nikamwambia mzee kanilamba bwana. Yaani mimi nilijifanya mjanja, nikaseti mitambo yote, lakini mzee amenimimina bwana. Bi mkubwa anasema unajua wewe huna akili wewe. Nikamwambia wale yule mzee wako yule hatari sana. Amenipiga. Ni muhimu sana tukawaheshimu wazee wetu.
Tunayo kazi moja kubwa. Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, tumeacha biashara ya kushambuliana na wale marafiki zetu, kwanza kwa sababu tunajiamini na ushindi wetu. Miaka 30 au zaidi ya 30, wale marafiki zetu hawakuweza kufanya chochote. Hawajajenga hata darasa moja.
Hawajawahi chimba hata choo. Mimi nawashangaa wana Babati wanaounga mkono hapo vipi?